Naibu Rais Kithure Kindiki ametangaza kwamba serikali inatekeleza mageuzi makubwa ya afya kupitia mpango wa Taifa Care ambao kwa maelezo yake mataifa mengi yamejaribu na kushindwa. Wakati huo huo, mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi ameiomba serikali kuu iwe makini katika utekelezaji wa mfumo wa ununuzi wa kielektroniki. Yusuf Abdi Nasir na ripoti hii.
Kithure Kindiki ametangaza kuwa utawala wa Kenya Kwanza umechukua hatua jasiri katika kutekeleza mabadiliko ya afya kupitia mpango wa Taifa Care ambao walisema nchi nyingi zimejaribu lakini zikauacha kabla ya kufanikisha kikamilifu faida zake.
We are implementing one of the most consequential health reform programs that I know of. What we are doing around Taifa Care is extremely consequential. Many countries have tried and abandoned.
Kindiki ambaye aliandaa kikao cha 28 cha kawaida cha Baraza la Bajeti na Uchumi la Mabaraza ya Serikali za Mitaa katika makazi yake Karen, alisema kuwa masuala ambayo ugatuzi ulilenga kuyatatua bado ni muhimu sana, na aliwahimiza wawakilishi wa ugatuzi na wizara kuhifadhi na kutekeleza ugatuzi kwa ufanisi.
As we preserve and implement our constitution, we must preserve and implement devolution, because the issues that devolution was supposed to resolve are as critical as they were 15 years ago when we enacted the constitution we have today. It is about services closer to the people. It is about decisions being made.
Pia mfumo wa ununuzi wa kielektroniki uliojaa utata ulikuwa sehemu kuu ya mjadala baada ya mwenyekiti wa baraza la magavana kuonyesha kukata tamaa, akisema kuna haja ya kufanya uhakiki wa kina kabla ya kuanzishwa kwake.
As a council, we have no problem with automation. I want to put that on record. We have no problem whatsoever with automation. But Your Excellency, we feel that this EGPay thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to revise it, or it will be implemented with pain that was not necessary.
Waziri wa Afya Aden Duale alipokuwa akilinganisha mpango wa Inua Jamii na mpango wa Linda Mama unaodhaminiwa na utawala uliopita, alifichua kwamba mpango wa kwanza umeleta faida kubwa zaidi.
Let me read the record straight. The Inua Jamii program, which has replaced the other one, which everybody knows, supported 627,155 safe deliveries, including 41,000 for teenage mothers.
Kikao cha 28 cha kawaida ambacho kilikuwa kikao cha kwanza cha mwaka huu wa kifedha kiliwaleta pamoja mawaziri, magavana na wawakilishi kutoka mashirika mbalimbali ya serikali. Yusuf Abdinasir, KUTV, Nairobi.